Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa bashshiril mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anam Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rahma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu vipenzi wetu wanaotufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya Msewa Online TV Thamani ya Uislamu, tumekutana tena kwa mara nyingine katika kupeana maneno ambayo yatakayoweza kutunufaisha kwenye maisha yetu haya ya mpito ya duniani, lakini pia kama kaburini mwetu na mpaka kutufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana akhira. Tunafahamu kuhusiana kumcha Allah ndio jambo bora. Vipi unaweza kumcha Mungu wewe? Namna ya kumcha Mungu ni kufanya yote aliyotuamrisha, lakini pia kuyaacha yote aliyotukataza. Hiyo ndio maana fupi ya ucha Mungu. Ndugu zangu, mada ambayo tunakusudia kuhusiana na kupeana katika manufaa yetu haya ya duniani, makaburini na akhera, ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi na kutuleta hapa duniani? Nini malengo yake? Malengo sahihi. Hakuna mtu, yani hakuna jambo linaweza likafanyika kinyume. Limadha khalaqa Allahu aljinna wal ins, kwa nini Mwenyezi Mungu amewaumba watu na majini? Wa aujadana fi hadha alalami, na akawaweka hapa kwenye ulimwengu. Kwa nini? Kwa kila kitu kinakuwa kina sababu yake. Mungu alivyotuweka sisi, alivyotuumba na akatuweka akatuleta katika ulimwengu, ana sababu zake. Ana sababu zake. Hakuna mtu aliyeumbwa akaleta hapa duniani akawa katika mazingira ya kucheza. Wengi sana sisi tunapoteza muda, tunaona kama dunia ni sehemu ambayo sisi ndio mafikio yetu. Hapana, duniani hapa sio sehemu ya kukaa. Sisi tumeletwa kwa makusudio maalum kabisa. Utakuta mtu inafikia hatua yeye kama yeye anashindwa kujicontrol na kuweza. Kwa nini? Yaani yeye ameumbwa kwa mnasaba gani? Mtu ajifahamu hicho. Ndio kasema limadha khalaqa Allahu aljinna wal ins, kwa nini Mwenyezi Mungu amewaumba watu na majini? Lengo sahihi liibadatihi, kwa ajili ya kufanya ibada zake, wahdahu, yeye mwenyewe, kufanya ibada zake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu, hapana kumshirikisha Mungu. Kinachotakikana sisi liibadatihi ni kwa ajili ya kufanya ibada zake, la sharika lahu, na pasina kumshirikisha. Utakuta watu yani wanaabudu mizimu, wanafanya ibada ya mizimu. Hasa ibada ya mizimu hakuna kinachotakikana ni kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma dalilu min alqur'ani ala anna Allah khalaqa aljanna wal ins jinn wal insu liya'budun. Kwa nini? Dalili ni ipi katika Qur'ani juu ya Allah amewaumba watu na majini kwa ajili ya kumwabudia yeye? Dalili ni ipi?
Inayotupelekea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba watu na majini kwa ajili wamwabudie yeye. Kauluhu Ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu anasema fi suratu Dhariyati. Hii ni suratu Dhariyati. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba watu na majini isipokuwa waje kuniabudia. Hicho ndio kitu lengo sahihi la sisi kuumbwa. Usipofanya ibada manake wewe ni kiburi, na inafikia hatua muda unapita mtu ibada haendi kufanya kumwabudu yule ambaye alimuumba. Yaani kuna baadhi ya miongoni mwetu tuna tena viongozi wanaweza kawa ibada wasikia adhana na hata kuswali wasiswali, kwa maana hii ibada haijamuingia kwenye nafsi yake. Sasa hili ni dalili na katika uhalisia lazima kujitathmini. Ndani ya kujitathmini, wewe tangia unaamka asubuhi, ile asubuhi tumeamka mpaka inafika jioni, umefanya ibada ngapi kwa ajili ya Mola wako? Hali ya kwamba tumeambiwa kwamba sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo yeye tuabudie, sisi tumwabudie yeye Mwenyezi Mungu. Sasa tujitathmini, je, wewe umemwabudia Mwenyezi Mungu? Jawabu hakuna. Ma maana ya abudu? Nini maana ya kuabudia? Yuwahidun ni kumfana wewe kumwabudia yeye Mungu peke yake. Yeye peke yake. Tusimshirikishe kwa kitu cha aina yeyote. Hiyo ndio kitu kinachoitwa ibada. Na ndio lengo sahihi la sisi kuumbwa wanadamu kuletwa hapa duniani. Hebu tuangalie, je, wewe kama ni mtu ambaye umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lengo lake Allah kutuumba sisi ni tumwabudie yeye. Swali linaweza likaja ukajiuliza wewe mwenyewe, unaweza ukakaa peke yako. Hivi umeshawahi kumuona mtoto umemshika hivi ukaona kabisa dalili yake kwamba mtoto huyu anakuwa, unamuona? Jawabu la yumkinu, haiwezekani hicho kitu. Lakini Rabbul Alamin, Bwana wa viumbe vyote, ndiyo kazi yake hiyo, ndiyo kazi yake. Kwa kinachotakikana ndugu zangu, sisi kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Tunaposikia nyakati za swala, munadi ananadi, hayya ala swala, njoni katika swala, basi inabidi tuache mambo yetu yote na kuweza kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ibada ni nini? Ibada unaweza tukajiuliza, mal ibada, ibada ni nini? Yani hiyo ibada hiyo ni nini? Ya ismu jami'u likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Hilo ndio jibu sahihi. Hiyo ni jina, ibada ni jina lenye kukusanya kila kile ambacho anachokipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na akakiridhia. Hiyo ndio ibada. Kwa kumbe ukiangalia katika mnasaba huu, ibada sio kuswali tu, ni kila kile kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakipenda na akakiridhia. Hiyo ndio ibada. Unaweza ukajiuliza, mfano mfupi unaweza tukaupata tu, unapotembea njiani ukakuta miba imekaa au maganda sijui ya ndizi ambayo ni athari kwa mtu, anaweza akajisahau akakanyaga alafu akateleza. Kile kitendo cha wewe kutoa pale na kutupa pembeni, hiyo ni ibada, hiyo ni ibada hiyo, na unalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, lakini tofauti zilizokuwepo sasa hivi, mtu akifanya hivi unaambiwa bid'a, kufanya hivi bid'a. Mabwana, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturidhie katika mambo yetu yote ambayo tunayoyafanya, lakini pia hiyo ndio sababu katika haya tunayofanya tusibezane. Kila anofanya katika jitihada basi afanikiwe. Manijtahada wajada, mwenye kujitahidi anapata. Tusije tukatukanana. Kuna wengine wanaingia kwenye mitandaoni huko wanatukanana, lakini sote ni jamii moja ambayo tunamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inachotakikana kikubwa ni kujipinda kabisa na kujiweza kujitahidi kabisa katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuyafanya yale yote ambayo yeye anayaridhia, lakini kupitia mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, kwa haya machache Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu hiyo ni yenye amani. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapofikia tarehe 29 basi ifikie hatua nchi yetu hiyo yenye amani na utulivu, na kila yule ambaye atakwenda kupiga kura basi Mwenyezi Mungu ajalie apige kura rudi nyumbani, lakini pasiwe na vurugu ya namna yeyote. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na nyoyo ya kupendana na kuthaminiana, lakini aturidhie matendo yetu, ifikie hatua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika pepo yake iliyokuwa njema. Kwa machache haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.